Respect Riggy G. No. Let me, ngoja tu. Don't fear and I don't give a damn. If you don't, if you
Tangulia kusema bottom up. Sasa hao watu ya bottom up.
Guys, nakwambia sio kuzuri hata kidogo. William Ruto lake halipo. And I don't want you to swipe up this video. You're going to be shocked. Nakwambia ndio siasa imeanza kushika moto. Unasikia William Ruto alikuwa anatarajia upande wa Kirinyaga. Now that unajua Mlima Kenya yote ishaenda na Rigathi Gachagua. Sasa William Ruto akawa na imani ya kwamba Anne Waiguru ni governor wa Kirinyaga County. Ata make sure amemobilize watu wa Kirinyaga. Na hao watu wa Kirinyaga ni watu wa Mlima Kenya, usisahau. Sasa juzi uliona Anne Waiguru akiomba msamaha kwa niaba ya William Samoei Arap Ruto kwa wananchi wa upande wa Kirinyaga, kwa sababu pale huyu mama ametembea mwenyewe, huyu Anne Waiguru akaconfirm ground imeteleza against William Ruto. Hakuna kitu William Ruto atakipata even if ananichukua, lakini mimi ni kiongozi, lakini sasa nitatoa wapi kura za kupatia William Ruto 2027? Itakuwa ngumu. Sasa ni lazima niombe msamaha, na ndio unaona msamaha yake kwa hiyo video yangu nilikufanyia juzi ilikuwa rejected. Hao wananchi walikataa. Sasa William Ruto bado ako na imani tu kwamba huyu mama atammobilizia upande wa Kirinyaga County. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, yule former women representative wa Kirinyaga anaitwa Wangui Ngirici. Sasa huyu mama after amemalizia term zake mbili, 10 years, 2022 akawa na vie gubernatorial seat in Kirinyaga County. Ukweli ni kwamba William Ruto akaingia katikati akasema, hapana, wewe step down, nendea kiti ya member of parliament. Sijui alikuwa anatumwa wapi. Sasa after that huyu mama akaona hapana, hii ni kuchezwa, hao watu wanataka kunicheza na wananchi wa upande wa Kirinyaga wana rally behind her. Sasa ni lazima, akasema lazima nivie. Unasikia? William Ruto akamforce akasema hapana, step down. Akasema hata huyu Anne Waiguru nampatia direct ticket ya UDA party, sitaki nominations. Juu alitambua huyu mama hatawahi mdefend, hatawahi mdefend pale mbeleni, na ni ukweli. That's why alipeana Anne Waiguru direct ticket, na huyu mama akaenda kwa ballot akiwa independent, ambapo Anne Waiguru akamdefeat kwa kura kidogo kabisa, alimshindia kitu kama 80,000 kwa sababu huyu Anne Waiguru alikuwa na 113, huyu akiwa na 105 hapo, unaona, na zilikuwa kura za wizi. Sasa huyu mama juzi nikakwambia anaenda kutumia DCP party to vie a gubernatorial seat in Kirinyaga County. Nakwambia kumechemuka. Leo ilikuwa ni siku ya burial ceremony ya mamake Kanini Kega upande wa Nyeri. Nakwambia huyu mama amejoin Rigathi Gachagua pale, na ukweli ni kwamba William Ruto yake yameisha. Alikuwa anatarajia Anne Waiguru mobilize upande wa Mlima Kenya, nakwambia kumechemuka. Unajua saizi upande wa Mlima Kenya ukitumia kitu inaitwa UDA party unazama. Ukitaka gubernatorial seat, senator, women representative, member of parliament, nakwambia lazima utumie chama nyingine, lakini sio UDA party. Kumechemuka bwana. Huyu mama amejoin Rigathi Gachagua kwa hiyo mazishi. Ana speech yake and I want you to watch. Nakwambia kumechemuka. Ndo William Ruto ameanza kujiharia mahali popote alipo saa hii. Ensure umelike tafadhali, ili ifikie watu wengi. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Asanteni sana guys. Nakwambia kwanza, hata kabla usikize, kumbuka wananchi wa upande wa Nyeri wako angry and bitter against William Ruto. William Ruto asiwahi chezea Rigathi Gachagua. William Ruto alifanya makosa kubwa. Angalia maneno.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndũgamĩte mbere yanyu njĩtagwo Mheshimiwa Wacuka kuma Laikipia County, na nĩ ndakena tondũ county ya Laikipia nĩ ndũgamĩre nĩ Dorcas Nyokabi ũrĩa ũrahũranĩra gĩtĩ kĩa Women Rep na senator witũ incoming, andũ kuma Laikipia, Mheshimiwa Kanini Kega. Ndoka kũrehe rambirambi cia assembly yothe ya Laikipia County na Laikipia mzima, nĩ tondũ gũtigwo nĩ mami wanyu ti ũndũ mũhũthũ. Nĩ ngũririkana last kĩndũ ta mĩaka 2 my husband apasi, Nĩ wandũmĩire mbia ũkĩnjĩra onakorwo ndũĩ Nyahururu mũno na ũkĩrũgama naniĩ. Your Excellency the Deputy President, niĩ ndikuga nĩ wa tondũ ndũrĩ mũndũ mwacenjanirio nake. Ngwenda kũrũgama haha kuga nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mimi ni Sifuna na nĩ ngũgeithia Sifuna, mũnjĩtĩkĩrie ngeithie Sifuna. Mimi ni Sifuna. Mimi, Mr. Speaker, you know I was the last person to be the deputy mayor of Nyahururu Municipal. You had me just a half a minute. Ninataka kusema hivi. Leo tumekuja hapa na kanisa tunataka kusema asante. Nĩ mũrũĩrĩirwo nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Ithuĩ kaba twage gũthurwo no kanitha iheo gĩtĩo tondũ twatũraga gũkũ tũturagia maru tũkĩmũthaitha nĩgetha mũtũhe gĩtĩ. No kanitha wonage atĩ Riggy G magereire mĩigua-inĩ nguo cia andũ a Ngai iria ihoeirwo cia kĩgongona igĩtarũrwo nĩ thĩgĩngĩ nĩgetha andũ metĩkĩre. Ndenda kuga ũũ, na niĩ gwitũ nĩ ha ndaciarĩtwo haha Kamakwa, tũgĩcoka tũgĩthiĩ Laikipia kũrĩa Ngũnjiri wa Mbũgũ umĩte. Nawe Karobia, I want to give you this message. No, let me, no, ngoja tu kanini niseme juu ngoja niseme initoke. Tafadhalini, ngoja Riggy G apewe heshima. Yeye ni mzee. Sawa, ni sawa, ni kusema tu Riggy G apewe heshima yake. Yeye ndiye amesimama na Wanjikũ ambaye ako pale mashinani. Na ni vibaya sana ithuĩ ta nyũmba ya Mũmbi kuonaga Riggy G akĩrumwo nĩ anake anini. Nĩguo kana tiguo? Karobia nĩ wateithirio na ũgĩteithio na ũgĩteithĩka, no rĩu ũgacoka ũkamũcoka na thutha. Twĩ nawe ana kwa ana, bako kwa bako, tutapatana kwa uwanja. Thank you so much and God bless you. I don't fear and I don't give a damn. If you are not going to respect Riggy G, come what may, tutamenyana kwa uwanja. Mimi hadi niwacha kusimama nifuate huyu mzee. It is in order and it is in order. We must respect Riggy G. Amesimama na kabila zote. Sifuna si Kikuyu tuseme ati ni Kikuyu. Mimi sio Sifuna. Kabila yote inasimama na Riggy G. Tuombe nchi hii. Nchi hii ni ya muhimu kuliko sisi wanasiasa. Na kila kabila inaheshimu wazee. Sisi mzee yule tunaheshimu saa hii ni Riggy G. Na kama hakuna respect, ngoja watu wamenyane kwa uwanja.
Thank you, thank you.
Karobia na kwa Mbogo Goji tutakutana nyinyi.
Thank you. Thank you.
Nakwambia William Ruto story yake upande wa Kirinyaga venye alikuwa ametarget Anne Waiguru yamekwisha. Huyu mama, sikiza speech yake.
My name is Wangui Wangirisi na leo nimekuja kuwaletea pole zangu, Kanini Kega and your family. I want to recognize the presence of His Excellency Rigathi Gachagua. Thank you very much for leading us this way. Andu ma Nyeri mumenye ithuĩ nĩ ithuĩ twaretire Kathogo gũkũ tuna His Excellency, na nĩ ithuĩ tũrengata Kathogo gũkũ Mount Kenya tuna His Excellency. Ndĩ thutha waku, ndĩ thutha waku, Speaker sir, na Kathogo nĩ ekuinũka wona twarũgama twarĩkia kũmwingata His Excellency wĩkarĩre gĩtĩ. Nĩ ndĩramenya Mount Kenya na Kenya ng'ima nĩ ĩkũthiĩ na mbere. Bwana awabariki na wapenda watu wa Nyeri.
Hey, sasa wewe niambie kama huyu mama atavie a gubernatorial seat in Kirinyaga County. Wewe uniambie William Ruto upande wa Mlima Kenya atakuwa amebakia na kaunti gani? Wacha tuangalie. Kirinyaga County itakuwa DCP. Angalia Kiambu. Tayari Wamatangi anasema ile chama ambayo wananchi watasema ndo yeye atatumia. Na wananchi unajua watasema nini? Watasema achana na UDA, angalia chama nyingine ama DCP. Unasikia guys? Angalia Murang'a. Nakwambia mambo sio mazuri na bado unajua the more these people wanaendelea ku walk out from William Ruto, the more pia wengine wana tense, wanaanza kusema hapana, ni nani anataka kuanguka 2020, ni nani anataka kuanguka 2027? Hata mimi nataka kurudi mamlakani, siwezi tumia hii UDA party. Hiyo ni kama Oburu Odinga alikuwa anasema kwamba kuuza nguruwe upande wa Saudi Arabia.
Kuna kitu moja nataka nitumane. Hao watu wote tulipatia kazi. Mlichagua hii serikali, si ndio? Wananchi si mlichagua hii serikali? Si nyinyi ndio mlichagua mkisema bottom up? Hebu nisemeni kweli, nyinyi mlichagua? Mkajichagulia mkisema bottom up. Sasa hao watu ya bottom up, Wameanza sarakasi ingine, badala ya kutengeneza afya yetu, badala ya kutuma pesa hospitali, hawa wanajiita PSs, wengine wanajiita waziri, wanaenda kufanya siasa. Waambieni waache kazi yetu, waache pesa yetu ya taxpayers, wakuje kwa uwanja tumenyane, si ndio hiyo? Wawache kufanya siasa wakiwa kwa ofisi. Ni kweli ama urongo? They must stop. We want to send a message to the national government. You are talking with the people of Kenya. Every day you are expecting us to pay taxes, but your PSs and CSs are going around this country wakifanya siasa, wakikosa kuheshimu leadership of Mount Kenya and other regions. I want to send a message. The Kenyans are tired and we are hungry. We are hungry, angry, and very sick of the dramatic and the theatrics ambazo zinafanywa na hao ambao tulichagua na tukawaambia waingie. Sasa wanatumia pesa yetu badala ya kutupatia masomo mazuri, afya nzuri, wameanza kutembea huku na magari wakiturudisha maneno. Tunawaambia shame on you, step down, kuja tumenyane kwa uwanja, wachana na gari za serikali, wachana na mambo ya serikali, kuja tumenyane hapa. Si ndio hiyo? Ndio nasema mtu anaenda kuongea juu ya Uhuru Kenyatta, he is not your age mate, my friend. Mwingine hapo anaenda kupigana na Rigathi Gachagua. He is a regional leader, my friend. Kwenda huko, enda utakatafute hata angalau ni kura zako 500 ukuje utuonyeshe, badala ya kwenda kupigana na Rigathi. Rigathi tunamheshimu, Uhuru tunamheshimu, Martha Karua tunamheshimu, hata Kalonzo Musyoka tunamheshimu. Stop playing with our money. Kama mnataka siasa, mkuje huku chini tumenyane. Si ndio hiyo? Hao watu wanatuchezea, watuchezei. You are working like people who do not understand the mandate that the Kenyans gave you. We gave you a mandate. Can you come na ufanye vile tulikupatia? Fanya kama Wangui Ngirici, kitu ya heshima, wachana na kazi, kuja uwanja. Wacha kupigana na watu mkijificha hapo, mko nyuma ya president. Kujeni hapa, sisi tunajileta sisi wenyewe, mkuje tumenyane. Wameshindwa kutengeneza SHA ndio iweze kutupatia ile pesa inafaa na matibabu ambayo inafaa. Wameshindwa kwenda kutengeneza mambo ya majani chai, matũtinĩrie taxes 34 ile ikoragwo thĩinĩ wa majani chai. Wameshindwa kutengeneza bei ya kahawa, watupatie guaranteed minimum returns. Kahawa yetu tununuliwe 200 shillings per kilo. No nĩ marateng'erire mũno kũthiĩ kũthondeka mbirũ ya kũingatithia Uhuru Kenyatta na kagaa mbeca. Tunaambia hao watu ni na tunawaambia waheshimu Uhuru. He is a Mount Kenya leader and he's a full statesman who deserves respect. Kweli ama urongo? Nĩndĩrabenania, nĩndĩrabenania. Hii serikali walikuja wakatuambia, oh, watatuweka pesa kwa mfuko, mkulima mwana bodaboda utapata pesa. Ona nĩ kaba ndarĩ woman rep, nĩndareta hata pesa tũnini twa bodaboda kutoka kwa kiti. Nilikuwa naletea wamama, nakuja kama ile tanki pale imeandikwa Purity Wangui Ngirici. Nilileta hapa kwa hii shule sababu nilikuwa nawakumbuka nyinyi watu wangu.
Mbara na Waiguru.